Watu wawili wauawa, wengine kujeruhiwa vibaya baada ya genge la wahalifu kuvamia kijiji huko Kimilili.
Tunaita mashehe wote hapa kuangalia suluhisho la kudumu la kutatua swala hili.
Viongozi wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa watafuta suluhu dhidi ya ukithiri kwa vurumai linalosababishwa na misimamo mikali ya kidini.
Sex worker is a big industry. Na hiyo sex worker sidhani itaisha.
Je, wakati umefika kwa ukahaba kuhalalishwa? Watetezi wa haki washinikiza azimio lao. Michezoni, Kenya yatoa taji la ball katika mkondo wa Wellington.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, kumbuka basi tutakuwa naye moja kwa moja Sheikh Juma Ngao kutoka mjini Mombasa kwa muda usiokuwa mrefu. Tukielekea Bungoma, kiwango cha uhalifu mjini Bungoma kinaendelea kukua kila uchao, huku watu wawili wakiuawa usiku wa kuamkia leo. Washukiwa ujambazi walivivamia vijiji viwili sehemu hiyo na kuwakata samahani kwa mpanga wenyeji bila kuwaibia chochote. Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Mashambulizi yaliyoshuhudia mauaji katika kaunti ya Bungoma mapema mwaka jana yamerejea tena. Ndilo swali wakazi wa vijiji viwili katika wilaya ya Kimilili wamebaki wakijiuliza baada ya mashambulizi mapya usiku wa kuamkia leo yaliposababisha vifo vya watu wawili na kuacha wengine 9 na majeraha.
Valia kama maaskari, wamevalia hizi raincoat, ni kama wako na bunduki, fimbo na panga.
Kulingana na wenyeji, genge la majambazi waliokisiwa kuwa zaidi ya watano lilivamia vijiji vya Lutonyi na Kamusinga huku likikatakata na kuua bila kuwaibia chochote waathiriwa.
Askari alipatikana amepea uniform yake kwa mwananchi kwa eneo hili la Kimilili. Anaitumia hiyo uniform kuadhiri wananchi, kuwatisha na kufanya mambo yote kuhakikisha kwamba anapora mali kutoka kwa wananchi.
Juzi kulikuwa na kisa kama hiki two weeks ago. Hapa Kwirero walishika mtu na uniform ya police with the numbers. Na hata hakuna saizi kufikia hivi leo, hakuna chochote chenye kimetendeka mpaka saa hii ya kwamba kuna kitu chochote kimetendeka ama wamemkamata mhalifu fulani ama huyo askari wamemfuta ama kitu gani. So the number is there and we still have that number.
Katika boma la mmoja wa waathiriwa ni vilio vilivyotanda, huku babake marehemu akielezea mkutano wake wa mwisho na mwanaye.
Kaenda kwa na bwana, tukamwambia hiyo msichana tufungulie tuone. Na huyu msichana alifungua mochari, kuingia ndani tukapata huyu mtoto ni yeye, amekatakatwa, iko kwa mochari hapo ndani.
Maafisa wa usalama wamenyooshewa kidole cha lawama kutokana na utepetevu, huku madai mapya yakitolewa dhidi yao.
Maaskari wanahusika na hii insecurity kwa sababu hawajafanya kitu chochote kuonyesha kwamba hao they are in charge of security in this area.
Sababu sisi saa hizi hatuna uhakika ni shambulizi la aina gani, sababu hakuna suspect yoyote mwenye amepatikana kulingana na sisi.
Sijawahi kuona serikali ikitembea usiku ati inasaidia watu hapa, hapana. Unaweza pika nduru hapa na kufika mpaka muda yako itakapotimiza, na huwezi kuona mtu yoyote, hata majirani hapana toka.
Ni visa ambavyo kila kuchao vinazidi kuwatamausha raia katika eneo hili na hata kuwakosesha usingizi hata zaidi, huku wakibaki na maswali kuwa je, mauaji yaliyotekelezwa katika eneo hili mnamo mwaka jana yamerejea tena? Na je, mchango wa maafisa wa usalama ni upi? Nikiripotia KTN Leo kutoka eneo la Kimilili katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Swala ya uchaguzi chamani ODM, bodi ya uchaguzi katika chama hicho imefutilia mbali uwaniaji wa wagombea sita wa misingi kwa misingi ya kutokuwa na wajumbe kwa kwamba watu hao sio wanachama wa kudumu wa ODM. Wakati huo huo, bodi hiyo imewaonya wagombezi wa nyadhifa mbalimbali kuendesha kampeni zao kwa amani pasipo kuzua uhasama chamani. Lakini na ripoti Franco Otieno, kikosi cha pili kikiongozwa na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kimejitokeza na kupinga mipangilio inayodaiwa kuwa kiukaji wa demokrasia chamani kwa kuwapendelea baadhi ya wagombea.
Tarehe 28 mwezi huu wa Februari ikiwa ndiyo siku iliyotengwa kwa wajumbe wa chama cha ODM kukusanyika hapa Nairobi kuwachagua viongozi wa kushika nyadhifa za taifa chamani humo. Wagombeaji Ababu Namwamba, Josephat Nanok na Elizabeth Ongoro walikuwa mjini Nakuru kuwarai wajumbe kuegemea upande wao. Ni kikundi kinachotofautiana vikali na kile kinachoegemea upande wa mbunge wa Funyula Paul Otuoma. Na hii leo wamekuwa hapa kuweka bayana kwamba wanatazama kwa makini sana wale wanaotaka kusambaratisha demokrasia ndani ya ODM.
This must, must, must be an election and not a selection. And by the way, all of us be warned to stop dragging the name of the party leader in this contest. The party leader has made it absolutely clear that he is a father, a father to all of us.
I am contesting for the position of chairmanship because I believe that to take this party forward, we've got to look outside the box, even from communities that have never been considered before by any major political party.
This team aligns itself and supports the candidature of Governor, His Excellency Ali Hassan Joho, the governor of Mombasa. This team is a team that believes in the democratic ideals of the party ODM. This team has faith in the able leadership of the Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga. This team does not want to break the party. We want to remain united. As you can see, I'm right next to my competitor. Ndolo is right next to his competitor.
Mapema leo katika jumba la Orange, bodi ya uchaguzi ya chama hicho imefutilia mbali uwaniaji wa wagombeaji sita kwa misingi ya kutokuwa wajumbe na kwamba watu hao si wanachama wa kudumu wa ODM kama inavyohitajika kwa mujibu wa katiba ya ODM.
We have one candidate who by the name Anthony Tom Oluoch. The reasons that we have given to classify him as having not complied is that he's not a life member as is required by our laws. The receipt that he gave us to show that he was a life member, receipt number 18704, we realize has lapsed when he left the party and read on a Ford Kenya ticket for MP for Mathare constituency in the last general elections.
We have taken note of these members who keep saying that we know the list, and I think the board deliberated extensively about that matter yesterday, and they shall be communicated to accordingly to desist from making such comments which tends to discredit the process.
We want to really tell the candidates that we want them to behave and abide by the code of conduct so that we don't have any fracas anywhere, and we want to look like we are a party that can really do a free and fair exercise.
Kampeni zingali zinaendelea. Franco Tieno, KTN Leo Wikendi.
Tukielekea mjini Mombasa, viongozi wa dini ya Kiislamu hii leo walikongamana jijini Mombasa ili kujadili hatua zitakazochukuliwa katika kukabiliana na misingi mikali ya kidini mjini humo. Baraza Kuu la Kitaifa la Ushauri wa Waislamu liliwaalika viongozi wa misikiti 100, lakini wengine wao walidinda kuhudhuria wakiwa na hofu ya kuandamwa na vijana hao. Ferdinand Omondi ana taarifa zaidi.
Wiki moja baada ya machafuko kisiwani Mombasa yaliyotokana na uvamizi wa msikiti wa Musa mtaani Majengo, viongozi wa kidini, wanasiasa na utawala walikongamana katika hoteli moja kutafuta suluhisho za msingi mikali ya kidini katika eneo hili. KEMNAC ilialika misikiti 100 lakini sio wote waliofika.
Kuna uoga pia umeingia kwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu, wanaona kwamba wakija kutafuta suluhu pia huenda wakawa katika hatari ya kuandamwa na wale vijana ambao wanasoma mikali. Lakini hapa hatukuja kupiga vita wenye misimamo mikali. Tunaita mashehe wote hapa kuangalia suluhisho la kudumu la kutatua swala hili kikamilifu.
Hata hivyo, KEMNAC ilikuwa na matumaini makubwa kuwa mashehe zaidi ya 50 waliohudhuria pamoja na wawakilishi wa vijana na wanawake wangeanzisha hatua muhimu katika kutoa mafunzo yatakayoleta mabadiliko.
Si lazima muwe watu wengi ndiye mfanya jambo. Yesu alikuwa peke yake, leo Wakristo wangapi kwa ulimwenguni? Mtume Muhammad alikuwa peke yake, Waislamu wangapi wako? Kwa hivyo wale ambao ni viongozi wa dini lakini ni waoga kuja mstari wa mbele sasa hivi wakati wa shida, wakae na uoga wao.
Wakati wa shida ndio unatambua kiongozi. Kiongozi atakayesimama aseme ukweli, ambaye haincite wananchi, aseme hapa hapana, twendeni kwa njia hii.
Inakisiwa vijana wengi Mombasa wamejiingiza katika ugaidi. Kwa sasa zaidi ya watu 100 wako rumande baada ya kukamatwa katika operesheni wiki jana katika msikiti Musa. Lawama inaelekezwa kwa viongozi wa kidini wanaowapotosha na mafunzo mabaya ya jihad na viongozi wa kisiasa wa kupiga domo badala ya kusaidia kuleta suluhu.
Rescue your brother. And here brother also sisters inaingia ndani yake, eh? Whether he is the oppressor or the oppressed. Watu wengine wamefahamu hiyo kusema my brother is my brother whether he is right or wrong, nimeambiwa nisimame naye. Wrong interpretation.
Tuna dhaifu katika watu wa siasa, na kwa kweli naweza kulaumu mimi mwenyewe, sijachukua hatua yoyote kumpigia hata mbunge mwingine. Tuwe pamoja, tujiulize hii matatizo ni aina gani. Hiyo ni makosa kwetu, lakini binadamu ni yule ambaye anajua kuna matatizo. Ndio maana nimekimbia nikisikia kitu kama hii inafanyika.
KEMNAC imeahidi kukabiliana na mafunzo potovu kwa kuandaa warsha mashinani ya kuwafikia vijana. Aidha, wito ulitolewa kwa viongozi wa mashirika ya Kiislamu kujiunga ili kuwaleta pamoja jamii zote za Kiislamu ikiwa suluhu ya kudumu itapatikana.
The youth are exploiting the differences between CIPK, SUPKEM, KEMNAC. That is where the problem is.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Na moja kwa moja basi najiunga naye Sheikh Juma Ngao, mwenyekiti wa KEMNAC kutoka mjini Mombasa. Sheikh Juma Ngao, unanipokea vizuri?
Na kupata sawasawa, alhamdulillah.
Naam, moja kwa moja umetaja swala la kwamba baadhi ya viongozi wa kidini wanahofu, wanaishi na uoga kwamba watavamiwa na baadhi ya vijana hawa ambao wanadaiwa kuwa na misimamo mikali. Je, nyinyi kama KEMNAC, kama viongozi wa kidini kutoka mkoani Pwani, mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba vijana hao hawadhuru baadhi ya viongozi ambao pengine wangetaka kuwaelimisha zaidi na kuzuia vijana wengine kuhusika na makundi kama haya?
Kwa kusema kweli sisi leo tumekutana na tumeweka maazimio 14. Nitataja tu baadhi ya maazimio hayo.
Naam.
Tumeamua kwanza serikali itangaze msamaha wale wote ambao walijihusisha na mambo ya msimamo mikali, wapewe siku 30 wajisalimishe kwa serikali na serikali iwasamehe, ili tuweze kuwaleta karibu na kusema nao na kusaidia wengine wote ambao wana nia hii
Naam.
wajitoe kwa mambo haya misimamo mikali.
Naam.
Vile vile tumeamua tutakwenda shule hadi shule, tuseme na wanafunzi na walimu.
Naam.
Tutakwenda msikiti hadi msikiti, tuelimishe maimamu, walimu wa madarasa na wanafunzi, na tutaweka mabaraza ya wazazi ili tuelimishe wazazi namna ya kusema na watoto wao wasijiingize katika hali mbaya ya misimamo mikali.
Naam. Naam. Kuna swala Sheikh, swala la usalama kwa watakaohusika na kazi hiyo ambao watawafuata vijana hao kujaribu kuzungumza nao. Tayari kuna wengine wamejitokeza wakaelezea hofu yao, ndio maana pengine hawakufika katika kikao cha leo. Je, usalama, swala la usalama mtalishughulikia vipi?
Kwa kusema kweli, ukiwa muoga na wewe ni kiongozi, hutaweza kusuluhisha matatizo katika jamii.
Naam.
Sisi hatuwapigi vita wale wenye misimamo mikali.
Naam.
Tunataka tuwe karibu, tuzungumze ili mambo haya tuyatatue kwa amani na tuishi katika Kenya moja yenye amani.
Naam.
Sasa sidhani kama mtu ambaye atafuta amani anaweza kupigwa na mtu mwingine.
Naam. Naam, shukran.
Kwa hivyo ningeshauri wale ambao wana misimamo mikali
Naam.
waje KEMNAC Tuseme nao na tutasema na serikali pia ilegeze msimamo wake mkali, ili tufanye dialogue na haya mambo tuyamalize katika njia za amani.
Naam. Naam, asante sana Sheikh Juma Ngao. Tungependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo, lakini nakutakia kila laheri katika azimio lenu hilo la kujaribu kuwanusuru vijana haswa mkoani Pwani ambao baadhi yao wamejiingiza katika masuala hayo ya misao mikali na kuzua vurumai ambayo linatatiza shughuli za kimaendeleo, za kielimu na maisha kuendelea kawaida mjini humo ambao kitega uchumi kikuu ni swala la utalii. Mtazamaji, basi napumzika kidogo, narudi na taarifa zaidi ikiwemo je, ukahaba uhalalishwe au la? Usende mbali. Kibwagizo: usiache mbachao kwa msala upitao. Maana ya msemo huu ni kwamba usiache chako kizuri kwa kizuri cha mwenzio, kwani huenda kile kizuri cha mwenzio kitakosa kukufaa na ukasalia kujuta na kurejelea kile chako ambacho kitakuwa kimekutoka. Usiache mbachao kwa msala upitao, wala sio mswala kama ilivyonakiliwa katika kurasa yetu hapo. Kwenye taarifa nyingine, maafisa wa baraza la jiji la Nairobi wameshtumiwa kwa kuwadhulumu makahaba wanaoendeleza shughuli zao jijini. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umeendelea kutetea kuhalalishwa kwa ukahaba ili wanawake wanaoendelea biashara hii waweze kupata huduma za afya na mipira ya ngono bure. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Liz ni mmoja wa wanawake ambao kazi yake ya ukahaba inategemea sana urembo wa aina yake. Na huku kazi hiyo ikiwa na hatari zake, sasa yeye ni mmoja wa maelfu ya wanawake katika sekta hii ambao wanaendeleza kilio cha kazi yao kuhalalishwa. Lakini kilio hiki hakikuanza leo. Mwaka wa 2012 Umoja wa Mataifa ulishurutisha kuhalalishwa kwa ukahaba kwa misingi mbalimbali.
Criminalization, on the other hand, targets a specific population in the sex work transaction, does not target the clients, and is mostly we have seen it to be used to harass the sex workers.
Nikamuuliza, kai, si utoe hizo risasi uweke hiyo nini kitu tu please. Akaniambia mimi nataka unipatie na sitatumia kondomu.
Kulingana na wanawake hawa, ukosefu wa sheria mwafaka kuwahusu huwafanya wadhulumiwe. Aidha, kukamatwa ovyo kwa msingi wa kuzurura mjini huwaletea shida waliomo na wasiokuwemo.
We have at least 30 cases where sex workers have been arrested and charged with loitering, and we have told them, do not plead guilty, do not bribe your way out, do not let them prove. Let us go to the court and let them prove that you are loitering.
Pia wanawake hawa wamelalama kuwa kama sheria ni msumeno unaokata pande zote mbili, mbona wanapokamatwa wateja huachwa nyuma? Mwezi wa Februari mwaka wa 2012, meya wa Nairobi wakati huo George Aladwa alijipata pabaya alipodokeza kuwa alikuwa na nia ya kuhalalisha ukahaba. Na huku malalamishi ya wanawake hawa yakiwa na uzito wake, swala la maadili ni lingine ambalo huenda likachukuliwa kuwa na uzito zaidi ya malalamishi yao. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Naam, siku mbili tu baada ya serikali kuongeza pesa za kuwakimu watu wasiojiweza miongoni mwao wazee, kumeibuka maswali iwapo hela zinazopewa akina nyanya na akina babu kujikimu zinawatosha kulingana na mahitaji yao. Hii ni baada ya kubainika kuwa baadhi ya akina nyanya na babu hao ni walezi walioachiwa majukumu. Hii hapa taarifa yake kuhusu akina mama, samahani, akina nyanya kutoka kule Nyeri waliofaidi mpango huo na jinsi gani wamepanga kutumia hela zao kila mwezi.
Katika kijiji cha Mwaiga, kaunti ya Nyeri, tunakutana na ajuza mwenye furaha. Cecilia Nguju ni miongoni mwa wazee waliofaidika na fedha za ajuza kutoka kwa serikali kukimu mahitaji ya wazee wasiojiweza. Akiwa na umri wa miaka 80, hana wa kumtegemea, na kwa muda mrefu maisha yake amekuwa ombaomba, lakini sasa amepata afueni baada ya fedha hizo za kila mwezi kumsaidia kufungua biashara licha ya umri wake.
Inanisaidia kwa biashara yangu kidogo.
Ulianza biashara gani na hiyo pesa?
Ya kununua ni kabiashara kadogo tu ka kununua vitunguu, tumakodofia, tumachungwa nauza.
Kwake ni pesa zinazomtosha,
Ni kununua machakula tu na tabu yangu ya nyumba.
lakini kwa ajuza mwenzake Mary Wairimu wa umri wa miaka 72, shilingi 2000 hazimtoshi. Ana jukumu la malezi ya wajukuu 6 alioachiwa na wanawe. Sitoshe hela hizo bado hajazitia mkononi kama wazee wengine. Anatumaini la kuwasomesha wajukuu hawa. Mradi huo wa serikali ulioanza mwaka 2007 umeonekana kuwa na manufaa katika sehemu nyingi, lakini akina nyanya na akina babu walio na majukumu mengine huenda wakaendelea kutaabika,
Hiyo pesa nimepatiwa 200, ya 2,000, lakini haitoshi sababu mimi nanunua chakula, nanunua dawa, sasa ikakwishia hapo.
Let's be consistent when we're giving them. If it's 2,000 a month, let it be 2,000 a month. At the same time, there is also that issue of transparency. And let's not have nepotism.
hasa ikizingatiwa kuwa wengi hawajapata hela hizo na wala kujua jinsi wanavyoweza kufaidika. Agnes Penda, KTN Leo, Wikendi.
Na mtazamaji, basi narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo Wikendi. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho mwendo saa 12:30 tukianza na utesi ugani, alafu taarifa kuu kuanzia saa 1 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwaheri.